Haufananishwi. Oh, haufananishwi. Oh, haufananishwi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Oh, haufananishwi. Oh, haufananishwi. Hebu jiachie mbele za Bwana. Kuna watu ambao Mungu anafungua vifungo vyao. Kuna watu ambao Mungu anawaondolea matatizo yao. Kuna watu ambao Mungu anapita katikati yao ili kuwaondolea magonjwa na madhaifu yaliyowatesa. Wengine wamekaa na huzuni, wengine wamekaa na uchungu mioyoni mwao na nafsini mwao, lakini yuko Bwana ambaye anapita katikati ya ibada hii ya siku ya leo ili kukuondolea hicho kifungo. Na yeye hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu chochote. Hebu jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana asubuhi ya leo, jiachie, jiachie. Tatizo lako halijawahi kumshinda Bwana. Hiyo vita kwenye ndoa yako haiwezi kumshinda Bwana. Inawezekana ni muda mrefu umesubiria uzao na hujapata, lakini ni jambo ambalo halimshindi Mungu wetu. Huo ugonjwa haumshindi Bwana. Oh, haufananishwi. Oh, haufananishwi. Haufananishwi. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Acha uchoyo. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani kwa Bwana? Mwambie jirani yako hongera kwa ushindi. Mungu akubariki mpaka watu washangae. Haleluya. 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 Basi tukaribie kwenye somo letu, tutajifunza kwa kifupi sana na tutakuwa na maombi. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna jambo ambalo umeliona ni gumu, umeliona ni zito, lakini natamani siku ya leo Mungu akutane na wewe. Inawezekana kuna wengine ambao toka amejifungua ana mtoto leo, ana mtoto anaenda miaka 10 na au ana mtoto anaenda karibia miaka 20, hajapata mtoto mwingine na anatamani ajifungue apate tena mtoto mwingine. Yuko Mungu ambaye anaenda kukupatia, yuko Mungu ambaye anaenda kushughulika na tatizo lako, yuko Mungu ambaye anaweza kufungua vitu ambavyo wanadamu hawawezi kufungua. Yupo Mungu, na siku ya leo anaenda kudhihirika hata kwako. Inawezekana umekosa amani muda mrefu kwenye nyumba yako, na inawezekana kuna mgonjwa nyumbani kwako na wewe umelia muda mrefu. Yuko Mungu ambaye ana mkono wake utakaoenda kutenda, utakaoenda kumwinua, utakaoenda kumgusa, utakaoenda kumponya, ili na yeye ainuke tena apate kumsifu Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe. Leo tuna somo au kichwa kinachosema ombeni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nanyi mtapewa. Ombeni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nanyi mtapewa.
Tumepewa katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 12. Kitabu cha Mathayo mtakatifu mlango au sura ni ile ya 10, sura ile ya 7 mstari wa 7 mpaka ule wa 12. Mathayo mtakatifu sura au mlango ni ule wa 7 mstari wa 7 mpaka ule wa 12. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yote mtakayo mtendewe na watu, ninyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ombeni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nanyi mtapewa. Lakini katika kuomba, adui anaweza pia kuzuia maombi yako au haki yako isikufikie kwa wakati au kwa majira. Adui anaweza kuzuia haki yako au maombi yako yasikufikie kwa wakati. Soma katika kitabu cha Daniel, utaona Daniel alikuwa katika mfungo wa siku 21 akimwomba Mungu, na alipokuwa akimwomba Mungu, Mungu alijibu kwa wakati, lakini yuko malaika au mkuu wa anga la Uajemi alikuwa akizuia maombi ya Daniel. Kwa nini anazuia? Ni ili ile haki isimfikie Daniel kwa wakati, ni ili yale mahitaji yasimfikie Daniel kwa wakati. Kumbuka siku zote Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia yaliyo mema, ni Mungu wa haki, ni Mungu ambaye anatamani haki yake itufikie kwa wakati na kwa majira. Na ndio maana ilipofika wakati Mungu alimtoa Yesu Kristo, ili anapomtoa Yesu Kristo kuwepo na uwepesi na urahisi wa mambo kutukaribia au kutufikia kwa uwepesi. Bwana apewe sifa. Lakini ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi haji ili achinje, aibe na kuharibu, ila Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Maana utaona kazi ya shetani ni kukuzuilia baraka zako, ni kukuzuilia haki yako, lakini kazi ya Mungu ni kuhakikisha kwamba hiyo haki inakufikia. Haijalishi ya kwamba yuko anayezuia, haijalishi ya kwamba yuko anayepinga, lakini Mungu wetu ni Mungu wa haki. Hata acha tuaibike, hata acha tuendelee kuonewa, hata acha tuendelee kudhalilika, hata acha tuendelee kuwa katika hali ya unyonge, hata acha tuendelee kuwa katika hali ya udhaifu. Mungu wetu anaenda kutuinua, Mungu wetu anaenda kutupigania, Mungu wetu anaenda kutushindia, kwa kuwa Mungu ni mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Soma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura au mlango ni ule wa 32 mstari wa 7. Nataka tuanishe hiki kwanza. Kabla hiyo, naomba tusome Ibrania 10, Ibrania 10:38. Ibrania 10:38. Ibrania 10:38. Anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Ataishi kwa nini? Akiwa na roho ya kusitasita, mimi sina furaha. Huyo ni Mungu. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Mwambie jirani yako, wewe ni mwenye haki. Wewe ni mwenye haki. Sikiliza, adui anapoweza kuzuia maombi yako, cha kwanza anakuletea roho ya hofu, anakuletea roho ya uoga. Ukishaingia roho ya hofu, ukishaingia roho ya uoga, ghafla hapo katikati unaanza imani yako inashuka, imani yako inatindika, unaanza kuwa na roho ya kusitasita kwamba hiki ninachoomba, je, kitafanikiwa? Hiki ninachoomba, je, kitajibiwa? Kwa hiyo cha kwanza ambacho adui anakuletea ni roho ya hofu. Akishakuletea roho ya hofu, kwisha. Na Wakristo wengi leo wanaishi kwa hofu. Wakristo wengi leo wanatembea kwa woga. Imani ndani yao imeshuka, hofu imewajaa. Sikiliza, naomba nikutie moyo. Pamoja na vita au changamoto unayopitia, Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye nguvu, 7 na 8. Haya, nikukabidhi sasa mic unisomee. Hatujapata Biblia zimehama.
Mambo ya Nyakati 32 mstari wa 7 na wa 8, neno la Mungu linasema, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike, kwa sababu ya mfalme wa Ashuru
Ndio. Ndio. Iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike, kwa sababu wa mfalme wa Ashuru ambaye mnapita naye kwenye vita, ambaye mnapigana naye, msiogope, iweni na moyo mkuu. Sikiliza, tatizo ulilo nalo usiliogope, usiliofu, anza kuwa na moyo mkuu. Hebu Mungu ainue moyo mkuu ndani yako. Sikiliza, haijalishi unapitia kwenye changamoto gani. Hawa walikuwa wanapita kwenye vita na Waashuru. Mungu anawaambia, anamtuma Ezekieli, anawaambia Hezekia, nenda kwa wana wa Israeli, nenda kwa Wakristo walioko Mkungu, waambie hivi, hilo wanalopitia wasiogope, wawe na moyo mkuu, maana huyo wanayemwona, huyo wanayepita naye kwenye vita, hilo tatizo wanaloliona, hilo tatizo wanalopambana nalo, nini kinachotokea? Sema wala kwa majeshi yote.
wala kwa majeshi yote
Sikiliza, hata majeshi mengine yoyote msiyaogope.
walio pamoja naye.
Walio pamoja naye. Sikiliza, usimwogope shetani wala majeshi yake. Sikiliza, hata wachawi hawa tulionao mtaani, naomba usiogope. Mwambie jirani yako usiogope mchawi, usiogope mganga, usiogope mapepo. Yaani hivyo ni vitu, hata majini usiogope. Bwana asifiwe. Mwambie usiogope. Sasa kuna mtu hapa anatetemeka, eti umesema usiogope. Uruhusi kumwogopa mchawi. Mwambie jirani yako usimwogope. Ni mtu mdogo tu. Bwana asifiwe. Akasema wala majeshi yake. Kwa hiyo usimwogope shetani wala majeshi. Ni vitu vinyonge sana. Bwana asifiwe. Twende.
Kwa maana yupo mkuu pamoja nasi
Kwa maana yuko mkuu pamoja nasi. Mwambie yuko mkuu pamoja nasi. Hebu mwambie jirani yako yuko mkuu pamoja nasi. Asiyefanyaje? Twende.
kuliko aliye pamoja naye.
Kuliko pamoja aliye pamoja naye.
Kwake upo mkono wa mwili,
Kwake yeye huko mkono wa nini? Kwetu sisi, ila kwetu sisi yuko Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu, na watu wote watafanyaje?
ila kwetu sisi yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu, na watu watayategemea maneno ya Hezekia.
Wakayategemea maneno ya Hezekia. Sikiliza, wao wana mkono wa mtu, mkono wa wanadamu. Sikiliza, wana wa Israeli walipokuwa Mungu amemtuma Musa na Haruni mbele ya Farao. Sikiliza, walipokuwa wakifanya mapigo, wanaachilia mapigo kwa Misri, Farao naye alileta waganga wake na wachawi wake, wakawa wanaachilia mapigo. Walipoachilia mapigo, sikiliza, wao waligeuza mavumbi kuwa chawa, na wao wakabadilisha mavumbi yakawa nini? Chawa. Lakini angalia, wale chawa wa Musa na Haruni wanawauma wale waganga, lakini chawa wa waganga hawawaumi wa Misri, hawawaumi wa Israeli. Sikiliza, nataka nikwambie, wao watafanya, lakini sisi hatutadhurika. Yeyote anayefanya kitu ili kukudhuru, iwe ni kwenye kazi yako, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye elimu ya watoto wako, iwe ni afya yako, iwe ni chochote ulicho nacho, kwenye mifugo, kwenye mashamba, yeye atadhurika, yeye atadhurika. Maana yuko aliye mkuu kwetu sisi kuliko wao, yuko aliye na nguvu kuliko wao. Naye ni Bwana Mungu wetu ambaye tunamtegemea. Watu wote wakayategemea maneno ya nani? Ya Hezekia. Sikiliza nikwambie, haijalishi ya kwamba wao wanatumia nini, hata waende kwa mganga mashuhuri kutoka Maka, kutoka Madina, hawatatushinda. Tunaye Mungu, tunaye Mungu, tunaye Mungu, tunaye Mungu, tunaye Mungu. Haijalishi wameweka kwa namna gani, haijalishi wameweka kupitia uchawi wa kutoka Kigoma, Sumbawanga, Tanga, wapi, Bagamoyo, haijalishi, tunaye Mungu, tunaye Mungu, tunaye Mungu. Mwambie jirani yako tunaye Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Anasema msiogope, msiogope. Wao wanategemea mkono wa wanadamu, wanategemea mkono wa Mungu. Na ndio maana wale waganga walifika mahali wakamwambia Farao, sikiliza Farao, Lakini hiki kilichofanya hiki ni chana cha Mungu, ni kidole cha Mungu. Hatuwezi kushindana na kidole cha Mungu. Sikiliza, hayupo wa kushindana na kidole cha Mungu, hayupo ambaye anaweza kufanya zaidi ya Mungu. Sikiliza, mwaka jana mwezi wa 10 kuna mahali nilikuwa nimeenda kufanya huduma. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa ameingia kwenye ndoa ya watu na alikuwa anaweza kufanya chochote anachotaka na hayupo wa kumzuia, na anasema ukifanya mchezo na mimi nakuondoa. Angalia matisho alionayo, alafu ni mwalimu, ni ana matisho ya ajabu ya hatari. Nikamwambia sikiliza, maana amegusa hapa, alipogusa amegusa mahali pabaya, maana amegusa wana wa Mungu, amegusa iliyo haki yako ambayo Mungu alitamani kufikie. Mungu amekupa ndoa, hakutaka mtu aje aichezee. Biblia imesema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Waasherati na wazinzi Mungu atawahesabia adhabu. Sikiliza, nikasema huyu anahitaji adhabu ya Mungu na Mungu atamwadhibu, na tutakapoenda kuomba hatabakia salama. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 10, mwezi wa 11 mwishoni akahamishwa. Kwa nini? Pale kijijini palianza kuinuka romance kwamba huyu ni mchawi fulani, ni mchawi, wakaanza kutajana uchawi wenyewe kwa wenyewe. Sasa halmashauri ya kijiji ikasema, jamani, twendeni halmashauri tukaombe huyu mwalimu ili asiuawe hapa, ahamishwe. Aha, akapelekwa mbali Sweke, alafu akashushwa. Alikuwa mwalimu mkuu, akashushwa akaenda akawa mwalimu wa kawaida. Sikiliza, yeyote anayeshindana na wewe anataka kushushwa. Yeyote anayeshindana na wewe anataka kushushwa. Mungu amesema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, ili furaha yenu iwe kuu. Bwana asifiwe. Lakini kazi ya adui ni kuhakikisha kwamba hiyo haki haikufanyaje? Haikufikii, kwa kukuletea hofu na vitisho na woga. Lakini hofu zao na vitisho vyao havituondoi kwenye lengo, havituondoi kwenye. Bwana asifiwe. Kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 10 mpaka ule wa 13. Isaya, nabii Isaya mlango 41 mstari wa 10 mpaka ule wa 13. Naomba unisomee. Changamka.
Neno la Mungu linasema, usiogope,
Ndio. Usiogope, mwambie jirani yako usiogope. Mwambie usiogope. Ehe.
kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Sikiliza, Mungu anaenda pamoja na wewe. Baada ya maombi haya, naomba nikuambie, Mungu ataenda kwenda pamoja na wewe. Ataenda kwenda pamoja. Sasa sikiliza, kuna watu wengine katika hili somo utaenda kuwatafuta, utawaona. Kama ni ndugu zako mimi sijui, kama ni rafiki zako mimi sijui. Mungu anaenda kupambana nao. Ana kwa yule aliyeingia pale, alafu alikuwa rafiki yake, shoga yake. Wewe fikiria ni rafiki alafu shoga anakuja kukusaliti kwenye ndoa. Utajisikiaje? Twende.
Usifadhaike,
Usifadhaike,
kwa maana mimi ni Mungu wako,
kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki.
nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Sikiliza, Mungu akikushika hayuko wa kupambana na wewe. Ndio maana Hezekia anawaambia, sikiliza, wao wanao mkono wa wanadamu, wanao mkono wa mtu, sisi tunaye Bwana Mungu wetu kututetea, kutupigania, kutushindia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa anasema usiogope, usifadhaike, mimi nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Ehe, twende.
Tazama, wote waliona hasira juu yako
Tazama wote waliona hasira juu yako watatahayarika.
watatayari.
Sikiliza, kila aliyefanya jambo baya juu yako anaenda kutahayarika. Maana yake kwake yeye ni taharuki. Kwake yeye ni nini? Mwambie jirani yako ni taharuki. Sikiliza, sasa hivi hapa tukisema jamani, moto huo, nini kitakachotokea hapo? Nini? Atakayepitia kwenye dirisha, atakayepita pale kwenye ule mlango, ule mlango utakuwa mdogo. Yaani pale tutakanyagana, ni taharuki. Sasa angalia, hiyo ndio inaenda kutokea kwa adui zako.
Utawatafuta wala utawaona.
Wale wapiganao nao.
Wale wapiganao, mwambie jirani yako, unataka ukawatafute? Amesemaje? Sikiliza, utatafuta wala utamuona. Kwani tayari ameshapelekwa kaburini. Hebu nenda ukatafute maiti kama utaka, ukishaizika unaiona tena. Unaiona tena. Bwana asifiwe. Utawatafuta. Utasema hivi fulani aliyekuwepo hapa hivi yupo. Sikiliza, kuna watu wengine anaenda kung'olewa kwenye hiyo ofisi ya kutaka. Anaenda kung'olewa hakutaka, atataka. Maana Mungu wetu ana nguvu kuliko wao. Wao walikaa kwa mkono wa kichawi, Mungu anaenda kuwaondoa kwa mkono wake. Wao walikaa kwa nguvu za kichawi, ziko nguvu za Mungu wetu kuwaondoa. Na saa nyingine atawaangamiza, atawaua. Ndivyo alivyosema. Mstari unaofuata malizia.
Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa.
Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, yaani maana yake kama upepo. Nani aliwahi kuona upepo? Yaani kama kitu kisichokuwa, yaani hakijawahi kuwepo. Maana yake utajiuliza, hivi mimi ndio nilikuwa napitia kwenye hali. Sikiliza, Mungu anaenda kuwaondoa. Hilo tatizo Mungu anaenda kuliondoa. Itakuwa si kitu kwako. Hiyo hata Mungu anaenda kuiondoa. Itakuwa si kitu kwako. Itakuwa si kitu kama si kitu. Twende.
Wale waliofanya vita juu yako.
Wale waliofanya vita juu yako, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume,
wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
usiogope, mimi nitakusaidia.
Bwana asifiwe. Mungu akakushike kwa mkono wa kuume na ukasikie sauti ya Mungu ikikwambia usiogope, atakusaidia, atakusaidia. Mungu anaenda kukuinua mahali ambapo usingetazamia. Mungu anaenda kukupeleka mahali ambapo usingetazamia. Inawezekana kuna mambo ambayo ulishaanza kuogopa kuyafanya, nenda ukayafanye. Kuna vitu ambavyo ulishavikatia tamaa, nenda ukavifanye, nenda ukatende. Wanakwamba asubuhi niliwatolea ushuhuda huu. Kuna ndugu hata jana alikuja hapa, alikuwa na tatizo. Wiki iliyopita tuliomba naye, alikuwa na tatizo la moyo, wanasema ni moyo. Toka mwezi wa 8 wanasema moyo umekuwa mpana. Ni kijana mdogo tu. Alikuwa na mahali na wenzake wakawa wanashindania. Unajua hizo ofisi mnaajiriwa mahali, kumbe wenzako wakitizama hivi wanakuonea donge. Wakaamua kumletea hilo tatizo la moyo. Sio moyo. Sio moyo mpana, hakuna cha moyo mpana. Wamekutengenezea hilo tatizo. Yesu anaondoa. Yesu anaondoa. Wengine wameambiwa wana uvimbe, sio uvimbe. Yesu anaondoa. Mama mmoja akanipigia, kuna dada mmoja tuliomba naye alikuwa Tunduma, yuko Tunduma. Akaniambia, baba, toka kipindi fulani nimefungwa, tukaomba naye akafunguliwa. Baada ya kufunguliwa juzi juzi akanipigia simu akaniambia kuna mama yangu ameambiwa ana kansa ya kizazi. Kwa hiyo anatakiwa aende Muhimbili wakachome kansa. Nikamwambia ana kansa. Hiyo imetengenezwa. Akaniambia mtumishi, kwa nini umesema hivyo? Nikamwambia hana. Kwa imani. Sio kila kansa ni kansa. Sio kila vidonda vya tumbo ni vidonda vya tumbo. Sio kila tatizo, maumivu ya mgongo au maumivu ya mifupa, unaambiwa pingili zimesagika kwamba ni tatizo, ni pingili zimesagika. Hakuna. Kuna kitu wamekuwekea ili ushindwe kukaa kwenye hiyo ofisi, ushindwe kufanya kazi. Kwa sababu wanajua ukifanya nao mtaingia kwenye competition, utawashinda. Sasa dawa nini wakuwekea hilo tatizo? Wakuletea hiyo roho, wakuletea uvimbe, wakuletea maumivu ya kichwa. Kuna watu vichwa vinauma hujawahi kuona. Ukiingia tu ofisini lazima utembee na Panadol, na hata ungemeza Panadol havisikii. Sikiliza, Mungu wetu anaenda kuondoa. Mungu wetu anauweza. Yule kijana tukaomba naye hapa, ilikuwa saa mida saa 9, ilikuwa inaenda saa 10, lakini alipokuwa anapigiwa simu, nenda ukamwone mtumishi, roho huku ndani kuna kitu kilikuwa anamwambia usiende, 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 kwa sababu anajua atakuja kufunguliwa. Kama ilivyo hata leo, ukisikia habari ya maombi, hata leo ibada ya leo kulikuwa na ushindani, inakwambia usiende, saa nyingine umelala mpaka umepitiliza. Sikiliza, ni wakati wa Mungu kukutana na wewe. Ni Wakati wa Mungu kukutana na tatizo lako. Alipokuja hapa tukaomba, alibaki tu analia. Kwa nini? Kwa sababu asikii tena lile tatizo, anapumua vizuri. Alikuwa asubutu kulalia upande wa kushoto, anaulalia. Alikuwa asubutu kulala kwa mgongo, analala. Na alikuwa apate usingizi, ilikuwa ikishafika jioni saa 12 kwa gendo kumekucha. Anaomba Mungu jioni isiingie. Sijui wewe unaomba nini? Hebu leo tuombe kwa jina la Yesu. Hebu leo tuombe kwa jina la Yesu. Anasema ombeni nanyi mta, tafuteni nanyi mta, bisheni nanyi mta. Kwa maana kila ombaye, hakuna mtu ambaye aliwahi kumwendea baba yake akamwomba mkate akampa nyoka, akamwomba mkate akampa jiwe, akamwomba samaki akampa nyoka. Akasema ikiwa ninyi wana waovu mnawapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, Mungu wenu hatawapatia lililo jema? Sikiliza, Mungu anataka akurudishie, maana ni haki yako. Haki yako ni ndoa yako, haki yako ni afya yako, haki yako ni uzao wako, haki yako ni nyumba yako, haki yako ni kazi yako, haki yako ni biashara yako. Asiwepo yoyote atakayekuhamisha, asiwepo yoyote atakayekuzuia. Mtu mmoja anaitwa Daudi akasema kwenye Zaburi la 18, Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni ngome mwamba wangu, Bwana ni ngome yangu, Bwana ni jabali langu. Sikiliza, yuko Bwana ambaye ni nguvu zako. Bwana asifiwe. Yuko Bwana ambaye ni ngome yako kukuzingira. Yuko Bwana ambaye ni jabali lako kupiga adui zako, kupiga watesi wako. Sikiliza, hakuna jabali lililowahi kupiga mtu, mtu akapigwa akarudi salama. Sikiliza, anapoenda kupiga anateketeza, anaangamiza. Sikiliza, wewe sio mtu wa kuchezea chezea. Wewe sio mtu wa kawaida. Hawaruhusiwi kufanya vurugu kwenye nyumba yako. Hawaruhusiwi kufanya vurugu kwenye biashara yako. Hawaruhusiwi kufanya vurugu kwenye kazi yako. Hawaruhusiwi kufanya vurugu dhidi ya biashara yako. Hawaruhusiwi. Bwana asifiwe. Waambie sio soma. Ndio.
Mithali 18:10, neno la Mungu linasema, jina la Bwana ni ngome imara,
Ndio. Jina la Bwana ni ngome imara,
wenye haki hukimbilia akawa salama.
wenye haki hukimbilia wakawa salama. Bwana asifiwe. Amen. Mwambie jirani yako, kuanzia leo tunapolikimbilia jina la Bwana, sisi tutalindwa na kuhifadhiwa katika hiyo ngome, tutakuwa salama, tutakuwa salama. Mimi na watoto wangu, mimi na watoto wangu, mimi na afya yangu tutakuwa salama. Mimi na kazi yangu tutakuwa salama. Mimi na biashara yangu tutakuwa salama. Mimi na nyota yangu na kibali changu tutakuwa salama, tutakuwa salama, na mifugo yangu tutakuwa salama katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja alikuja hapa nyumbani kwake, kulikuwa na vita moja kubwa sana. Kaambia mama, tuombe hapa. Napoenda kuomba, Mungu anaenda kufanya. Kuja ile Alhamisi iliyopita tulipokuwa tukiomba hapa saa 7 mchana, bundi akaja akakaa juu ya geti yake, kwenye geti saa 7 bundi amekaa mpaka ile saa 8 tumemaliza maombi, akaondoka. Sasa huyu bundi alikuwa anaashiria nini? Kwa nini aje mchana? Yeye na vita iliyokuwepo ndani kwake, kulikuwa na mahusiano? Mimi sijui. Inawezekana kulikuwa na mahusiano, si ndio? Kulikuwa na mahusiano, si ndio? Kwa nini aje wakati huu? Na mara baada ya maombi ameondoka, anapigwa simu na binti yake, kuna bundi amekuja hapa getini kuanzia saa 7 mpaka saa 8 amekaa hapa, amenyamaza tu, amedua. Alikuwa amebeba nini? Sijui wewe amepeleka nini juu ya nyumba yako, sijui amepeleka nini kwenye familia yako. Sikiliza, kuna vitu unavisikia vinadondoka kwa kishindo kwenye nyumba yako, na hata ungetafuta hilo jiwe ulioni.
Changarawe za mchanga, nenda utega hata chombo cha kubeba cha kupokea huo mchanga, huu haupo. Lakini unafanyaje? Unashuka kwenye paa, unashuka kwenye dari, unasikia vitu vinatembea kwenye dari. Ki, ki, ki. Tafuta, watu wamefungua, wamewasha mpaka na taa madarini, hamna kitu. Ni roho za adui kukutia hofu, ni roho za adui kukuondoa kwenye kusudi la Bwana. Leo tunaziondoa. Mwambie jirani yako, leo tunaziondoa. Lazima ziondoke, lazima ziondoke. Sio haki zikae kwenye nyumba yako, sio haki zikae kwenye familia yako, sio haki zikae kwenye biashara yako, lazima ziondoke. Kama kwa yule mama iliondoka, hata kwako itaondoka. Kuna binti juzi tulikuwa naomba naye, jamani, acheni hao wanadamu. Wanadamu hao amemezeshwa nywele, nywele hizi, nywele hizi za kichwani hizi. Nywele. Akizimia anazimia masaa matatu, manne. Hayupo. Juzi tumeomba naye, tukaomba naye, tukaomba. Alhamisi ya juzi alikuwa anavuruga, alivuruga vitu vyote hapa ndani. Amevuruga, amevuruga. Kumbe wamemuiba toka akiwa shuleni. Kuna mtu anamtumia mahali toka shuleni, yeye anafaidi, akaenda akaficha kwenye msitu, alafu ni mwanaume. Angalia wanadamu walivyo, sijui wao wamechukua nini kwako. Mavitu yani ametapika nywele, sikudanganyi, nywele kabisa za kichwani. Sasa hizi nywele na tatizo la huyu binti, anaambiwa kila siku anapungua damu. Daktari anasema una 7.7 au una 7, haizidi pointi damu. Wakati mwanadamu anatakiwa awe na kumi na ngapi? 12. Si 12? Eh? Sasa anaambiwa ana 7. Lakini anatembea, anaishi. Lakini angalia, yuko kwenye duka la mtu Kristo wetu hapa. Toka ameingia kwenye ile duka hakuna kinachoenda. Hakiuziki kitu, wateja wamepungua. Lakini mbaya zaidi, angalia. Na wachawi wakapata mlango, wakaja wakaweka na mayai humo kwenye hiyo biashara. Wameweka store, yameingiaje hakuna anayejua. Bwana asifiwe. Sijui kwako wewe wameweka nini. Huko mkono wa Mungu. Sikiliza, yuko Mungu pamoja nasi kutusaidia. Akisema msiogope. Kwa hiyo tunapopita kwenye vitu vya namna hiyo, wala tusiogope. Leo tunataka tuombe kwenye madhabahu ya Bwana. Yeye amesema tuombe. Mwambie jirani yako amesema tuombe. Kwa jina lake. Furaha yetu iwe kuu na tutaomba. Sikiliza, hata kama kuna kitu gani wamepeleka kwako. Kwa siku hizi kuna majini nyoka, kuna majini panya, kuna majini paka, kuna majini mbwa, kuna majini sisimizi, yani ya kila namna. Yapo. Unakaa na panya unaona yuko panya nyumbani kwako, sio panya. Ukiwa na hela ufanyii chochote. Hakuna kinachoenda. Wengine ni mijusi. Nimegusa watu, simama kwa miguu.